Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahala watubu.
Mm.
Ndio nikasimama nalo andiko lile.
Okay.
Watu wanashangilia, watu wanazidi kuongezeka, watu hivi na hivi.
Mm.
Hiyo ikaisha.
Ndio.
Hapana, ikabidi niingie katika maombi kumuuliza hii maana yake nini?
Mm.
Acha kazi, ingia kazini.
Mm.
Ajira ya serikali imefika mwisho.
Yeah.
Sasa ninakuajiri mimi kama mimi katika utumishi.
Mm.
Shekeli niliyoiweka ndani yako ni wakati wa kuweza kuitumia.
Sawa.
Nikamwambia mke wangu habari hiyo.
Mm.
Hapana, hakunielewa. Maana mimi ni ofisa wa serikali. Mama anakula vyakula vya kukaangiza.
Okay.
E bwana, kuku, mbuzi,
Manyama nyama.
manyama nyama, asali.
Vitu vizuri. Eh.
We bwana we. Alafu namwambia tunaacha kazi, wala hanielewi kabisa.
Eh, eh.
Na wakati huo juzi juzi tu nilikwenda kumtembelea mchungaji wangu.
Mm. Sawa. Mm.
Mchungaji wangu aliyenilea pale Biharamulo alikuwa anaitwa Sostenes Kachwele.
Yeah. Okay.
Nikaenda kumtembelea siku moja.
Mm.
Nikamkuta yeye na familia yake wanakula ugali mkubwa kweli kweli, lakini hakuna mboga.
Sawa.
Kuna chumvi.
Okay.
Sio njozi.
Live.
Live.
Mm.
Chakula cha jioni cha usiku kwenye saa 2 hivi.
Okay. Mboga ilikuwa haijaiva?
Hawana.
Au ndio umefika hapo? Eh?
Ana mboga.
Okay, okay.
Mama alikuwa ametoka kaenda kuwasalimia. Unajua labda mama angekuwa hapo angalau kungekuwa na mchicha mchicha. Sisi wa baba hatujiongezi katika mambo ya jikoni.
Okay.
Kama hakuna manake ni hakuna.
Sawa.
Lakini mwanamke kama hakuna atakwenda hata kwa mama jirani, bibi naomba, dada naomba nichume kisamvu angalau kidogo.
Yeah.
Angalau watoto wanywe maji.
Okay.
Ah, mama hakuna shida. Sasa vitu kama hivyo sisi wanaume hatuviwezi.
Okay, okay.
Kama msosi hakuna ni hakuna.
Tulale. Mm.
Sasa pale kulikuwa na unga tu, mboga hakuna.
Sawa.
Kwa alipika ugali mkubwa, mimi nikakuta wanakula.
Mm.
Baba ambaye ni mchungaji amezunguka meza na wanae, wanakata ugali matonge, wanachovya kwenye chumvi. Ila wamenyunyizia kidogo maji ya limao kwenye chumvi, wale watoto wakubwa wakubwa wanakula na kapilipili.
Mm. Mm.
Hiyo ndio hali niliyokuta kwa mchungaji.
Okay.
Na mimi nikampa company.
Mm.
Kamega ugali na chovya kwenye chumvi.
Okay.
Maisha yanaendelea.
Okay.
Lakini niliumia sana moyoni.
Mm.
Wakati tunaondoka kwenda nyumbani, mchungaji akanisindikiza.
Mm. Sawa.
Aliponiacha mimi anarudi, mimi naelekea nyumbani, nilikwenda nalia njia nzima.
Okay.
Ila nilikuwa silii kwa sauti. Unajua tena mwanaume ukilia kwa sauti unatisha sana ujue.
Yeah, yeah, yeah.
Yaani mwanaume akilia kwa sauti hapendezi kabisa. Kwanza sauti mbaya, utadhani kondoo kakabwa koo.
Okay.
Ndio maana kwenye misiba wanaume hatulii, tunawaachia wanawake.
Mm.
Wanalia vizuri wale. Utadhani wanaimba mashairi. Mimi huwa napenda waendelee tu yani.
Okay. Mm.
Mwanaume kulia, hata hapendezi, utadhani katapila bwana.
Hey.
Kwa nilikuwa nalia kwa maumivu ya hali niliyoikuta kwa mchungaji.
Machozi tu yanatoka.
Machozi.
Mm.
Mama akaniangalia usoni, baba umekuaje? Nini kimekusibu?
Mm.
Nikamsimulia na yeye akaanza kulia. Nikamwambia sasa kulia hakusaidii. Hapa la kufanya ni kwamba tunafanya nini kwa ajili ya nyumba ya mchungaji?
Okay.
Kuanzia pale tukapitisha azimio kwamba tumejikabidhi familia ya pili. Baada ya familia yetu ya pili ni ya mchungaji.
Mm. Okay.
Kila mwisho wa mwezi nakata kiasi fulani, nachukua debe la mahindi, pitia kilo 2 ya sukari, nini na nini na nini kwa mchungaji.
Mm. Mm.
Kwa mchungaji.
Okay.
Sasa hapo ndipo Mungu alipotuinua kwa kiwango cha ajabu sana. Ndio maana nakwambia nyumbani nyama, yani kuku ikiisha inaingia mbuzi.
Yeah.
Mbuzi haijaisha imeingia sijui nini.
Amen.
Sasa nikamwambia mama, Bwana ameniita kuingia kwenye kumtumikia.
Mm.
Kwa hiyo ninaacha kazi rasmi.
Okay.
Mama akasema wewe, kwanza alicheka.
Mm.
Maana anakumbuka maisha ya wachungaji kwamba wanafika mahali pa kula ugali kwa chumvi. Na mimi siku ile kweli nikajiuliza kweli, mchungaji ni baba anayenipa ramani ya kwenda mbinguni.
Mm.
Mimi nakula mboga za kukaangiza mpaka na mwaga, alafu mchungaji wangu anakula ugali kwa chumvi. Iliniumiza sana. Ndio tukaanza programu ya kuihudumia nyumba ya mchungaji, kitu ambacho kimfanya Mungu aniinue kazini kwa kiwango cha ajabu sana.
Mm. Amen, amen.
Ruti za kwenda vijijini zote ni mimi, ambazo zingekuja kwa kupitia kwa mkuu wangu wa kazi, mkurugenzi ananidirect mimi kwa jina Clement, utapeleka timu ya mpira mahali fulani, Clement utaongoza msafara wa kwenda.
Mm.
Kwa hiyo zile hela za imprest
Mm. Mm.
zinazidi mshahara kiasi kwamba siku ya mshahara inafika mimi sina habari.
Okay. Okay, okay.
Lakini Mungu amesisitiza niache kazi niingie katika kumtumikia. Nilipomwambia mama ilikuwa ni ngumu kukubali.
Okay.
Nikamwambia Mungu, hebu mfunulie na yeye useme naye, maana hawawezi watu kwenda pamoja wasipopatana.
Yeah. Ni kweli.
Ndio Bwana akamletea njozi.
Mm.
Huyu mke wangu akaniona mimi nimesimama na sindano moja, lakini dawa haishi.
Mm. Yeah.
Wanapewa, wanaletwa wagonjwa wakiwa wamebebwa kwenye machela.
Yeah.
Kila ninayemdunga sindano anaondoka, anakimbia, anarukaruka, anashangilia kwa furaha, na huku ameletwa kwenye machela.
Uzima.
Mzima.
Mm.
Namdunga sindano, anaondoka ni mzima. Analetwa mwingine, anadungwa, anaruka mzima, analetwa mwingine. Asubuhi mama akaniambia, baba, nimeamini.
Mm.
Nikaandika barua ya kuomba kuacha kazi.
Yeah.
Wafanyakazi wenzangu wananiambia, Mangwano, umechanganyikiwa nini? Hivi mnapokuwa walokole mnakuaga vichaa sio?
Okay.
Kazi ulionayo uko kwenye nafasi nzuri.
Mm.
Watu wanaitafuta kwa kuhonga kwa malaki ya hela hawapati.
Mm. Mm.
Hebu kaa kafikiria upya.
Okay.
Hata mkurugenzi mtendaji mwenyewe alisita kutoa kibali.
Mm. Mm.
Alikuwa anaitwa Mwainyekule,
Okay.
mkurugenzi mtendaji huyo Mwainyekule. Akaniambia, Clement, kazi ya utendaji wako ni nzuri sana, kafikiria upya kwanza kabla mimi sija release barua yako ya kujiuzuru, barua yako ya kuacha kazi kwa hiari, mimi kabla sijaipitisha kwanza kafikirie. Lakini jibu langu lilikuwa ni lile lile, mzee, ninahitaji kuresign kazi kwa hiari yangu mwenyewe.
Mm. Mm.
Basi hatimaye akaipitisha.
Okay.
Well, ile njozi ya kuona ninahubiri Injili uwanja wa CCM Kirumba, kumbe ilikuwa ndio nembo ya kule ambako Bwana anataka nikaanzie huduma Mwanza.
Naam. Sawa. Mm.
Nikaondoka mpaka Mwanza, ndipo nikakabidhiwa, nikaambiwa na mchungaji Askofu Kuguru,
Mm.
alikuwa ni askofu wa jimbo wa kanisa la EAGT wakati huo. Wakati huo nilikuwa nafanyia kazi EAGT.
Okay. Sawa.
Utaweza ukaniuliza kwa nini niliokoka TAG na baadaye nikahamia EAGT. Hao ni mambo ya ndani.
Okay, sawa.
Nikaenda Mwanza kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, nikapokelewa na mchungaji Charles Kuguru.
Mhm.
Ingia Mwanza, zimebaki siku mbili Reinhard Bonnke amalize mkutano Mwanza pale.
Ndio.
Ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka 1996, mwezi wa pili.
Sawa.
Akaita watu ambao wanataka kuingia kazini, akatuwekea mikono.
Mm. Okay.
Mwinjilisti Reinhard Bonnke ambaye sasa hivi ni marehemu, lakini alivuma sana, jina maarufu sana hilo duniani.
Sawa.
Akatuwekea mikono pale. Mchungaji Kuguru, Askofu Kuguru kanipokea, nikafanya semina kanisani kwake baada ya ule mkutano, na halafu akanipangia kituo cha Kisesa Mwanza mjini.
Sawa.
Pale ndipo nilipoanzia rasmi huduma ya kuchunga. Maana niliambiwa huwezi kuwa mwinjilisti tu. Awali mimi nilikuwa nimekusudia niwe mwinjilisti tu wa kuzunguka.
Mm.
Wakaniambia hapana, ni vizuri ukiwa na kituo.
Mm. Sawa.
Ndio nikaanza habari ya uchungaji tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 1996.
Mm. Oh, sawa.
Yes. Hapo ndipo nilipoanza masuala ya kumtumikia Mungu.
Mm. Ambayo ilikuwa ni kama mwaka gani?
Mwaka 96.
96.
Yes.
Kwa hiyo upo kwenye huduma kwa miaka mingi.
Nipo kwenye huduma kwa miaka mingi.
Miaka mingi sana.
Ila tu kwenda kuambia askari wa jeshi la polisi Kwamba nimeachana haya mambo.
Eh.
Nilikuwa nimeshaacha muda mrefu.
Sawa. Na askari uliwaambia kipindi gani?
Niliwaambia kipindi ni muda mrefu. Ilichukua muda mrefu kidogo.
90 na kitu au 2000 na kitu?
Askari nimewambia mwaka 2000 na kitu.
2000 na kitu. Ilikuwaje? Ilikuwa ni rahisi?
Naam.
Ilikuwa ni rahisi kwenda kuambia?
Kwangu mimi ilikuwa hivi. Wao ndio waliniita.
Sawa.
Kwa sababu Star TV walisikia habari zangu.
Sawa.
Kwanza ilianza Radio Free Africa.
Sawa.
Walisikia habari zangu kama hivi. Nikaenda nikatoa ushuhuda mfupi tu, sio kwa kirefu kama hivi.
Sawa. Yeah.
Walikuwa na kipindi kimoja kinaitwa Sintosahau.
Sawa.
Basi kwa ufupi sana. Lakini sio kama hivi.
Sawa.
Baadaye wakaniita hawa watu wa Star TV katika kipindi cha Tuongee asubuhi.
Okay.
Tuongee. Kilikuwa kinarushwa asubuhi.
Sawa.
Sasa siku hiyo nikaenda kwanza peke yangu, nikashuhudia kwa ufupi. Baadaye tukaenda tukiwa mimi na Jamali Rwambo.
Sawa.
Rwambo kabla hatujaenda naye pale, aliponiona kwenye kile kipindi akawaambia wale waandishi wa habari, mwiteni, nina kazi naye, ninamhitaji.
Sawa.
Naomba namba yake. Waandishi wa habari wakanipa taarifa kwamba Jamali anakuhitaji.
Sawa. Ambaye ndo alikuwa mkuu wa nini?
Alikuwa mkuu wa polisi.
Okay, sawa.
Jamali Rwambo bwana anakuhitaji, ni mkuu wa polisi, tumpe namba yako.
Sawa.
Nikamwambia mpeni. Kweli baadaye akanipigia, akamwambia tunakuhitaji bwana, tumevutiwa na habari zako, lakini sisi tuna chombo chetu cha ndani kinaitwa Police Journal.
Sawa. Okay.
Hebu tafadhali njoo tueleze eleze kidogo na sisi,
Sawa.
lakini hii ni kwa ajili yetu sisi tu, jeshi la polisi.
Okay.
Akasema sawa. Nikaenda. E bwana, nilikuta ofisi imejaa wazito. Hebu sema wazito.
Wazito.
Yes. Vyeo vinaulizana umekuja lini?
Okay.
Kingine kinauliza mbona unanibana? Vyeo hapa na vingine hapa vingi.
Vingi.
Mtu aliyekuwa na cheo kidogo ambaye alikuwa anatumatuma, hey, kalete soda, hey, kalete hiki na hiki.
Yeah.
Alikuwa na nyota tatu hapa, 1, 2, 3.
Nyota tatu. Okay.
Ndio mtu wa kutumatuma huyo.
Okay.
Basi ndio ujue kwamba kilikuwa ni kikao cha wazito. Na mimi sishangae, maana Biblia inasema tawaketisha na wakuu.
Yeah. Amen, amen, amen.
Nikapewa kiti kimekaribia kabisa kabisa na meza ya Rwambo RPC.
Yeah.
Ndio akaanza kunihoji. Wakati huo kamera ya polisi ilikuwa inanichukua kama ninavyofanya namna hii.
Sawa.
Ndio pale akaniuliza maswali.
Sawa.
Hivi wewe jeshi la polisi Tanzania unaliweka kwenye nafasi gani ukilinganisha na majeshi mengine katika nchi zingine ulizofanya uhalifu?
Yeah.
Nikamwambia jeshi la polisi Tanzania idara ya upelelezi ni nzuri sana kabisa, lakini idara ya ukamataji inahitaji msaada kidogo.
Okay.
Sio kwamba hawajui wanachofanya wala wanachotakiwa kufanya, lakini tatizo la rushwa lipunguzwe.
Yeah. Okay. Sawa.
Ikipunguza rushwa kwa 50% inaweza nikaireti jeshi la polisi Tanzania, inaweza nikalireti kwenye nafasi ya 5 barani Afrika,
Sawa.
baada ya Afrika Kusini, Nigeria, Ghana, Rwanda, then ingefuata Tanzania.
Okay. Sawa.
Hizo nchi nilizozitaja majeshi yake ya polisi ni hatari sana.
Yako vizuri.
Hatari.
Okay.
Basi baada ya kunihoji hoji pale mwisho sasa, utakumbuka niliwaambia watazamaji kwamba jeshi la polisi naliheshimu, liliniwezesha kupata vyombo vya injili na nini na nini.
Ndio. Ndio.
Akaniuliza Jamali, Afande Rwambo huyo, unadhani kwa vile umeamua kuwa raia mwema, jeshi la polisi likusaidie nini kwa kazi yako mpya ya kuhubiri injili?
Sawa.
Nikamwambia cha kwanza, sina vyombo. Ningepata vyombo Ingenirahisishia sana kazi,
Sawa.
ningehitaji vyombo. Cha pili, ama OCS wakuu wa polisi wa vituo wasinisumbue kunipa kibali cha kuhubiri popote napokwenda.
Yeah. Sawa.
Wakaniambia hili la ma OCS kutokukusumbua, ili limepitishwa kuanzia sasa, kwa mkoa huu limepita, lakini kwa mikoa mingine itabidi kabla ya kwenda mkoa ule unawasiliana na mimi, nazungumza na mwenzangu aliyoko mkoani pale, kwa kuwa swala lako bado hatujalipeleka makao makuu ya jeshi la polisi.
Mm. Okay. Mm. Sawa. Okay.
Kwa maana hiyo, kabla hujaenda mkoa mwingine unawasiliana na mimi, na mimi nawasiliana na mwenzangu wa mkoa ule.
Sawa.
Lakini ndani ya mkoa wa Mwanza nenda popote saa yoyote, ila ripoti tu kwa mkuu wa kituo.
Sawa.
Akitaka kukuletea ABCD kwa mpaka uende wilayani na nini, mpe namba. Akanipa kadi,
Sawa.
business card, mpe anipigie.
Okay, okay. Mm.
Hakuna mkuu wa kituo aliyekuwa anajaribu anathubutu kumpigia. Nikaonyesha tu business card ya mkuu. Basi mzee, endelea, piga injili kabisa, piga popote.
Okay. Okay.
Basi walinisaidia sana. Akaniambia kuhusu swala la vyombo,
Mm.
kesho njoo.
Sawa.
Kesho yake nikaenda. Kwa kweli walinisaidia sana wale watu sana, nikapata vyombo hatimaye, nikawa nahubiri.
Ndio. Mm.
Lakini wakati huo nimesha achia kuchunga,
Mm. Sawa.
nimebaki kuwa mwinjilisti asiyekuwa na kanisa.
Wa kwenda sehemu tofauti tofauti. Okay, okay.
Kwa sababu hii
Mm.
nimechunga kuanzia mwaka 96 kama nilivyosema, lakini mwaka 2003 huyu mwanamke mke wangu akafariki dunia.
Mm. Mm. Sawa. Oh.
Sasa kuchunga kanisa bila mke nikashindwa.
Mm. Sawa.
Ikawa mwaka 2007 nikakabidhi kanisa rasmi.
Sawa.
Ndipo hapo nikaanza kuwa mhubiri wa Injili,
Sawa.
lakini sikuwa na vyombo kabla sijawasiliana, kabla sijaitwa na polisi, jeshi la polisi.
Sawa, sawa, sawa. Mm.
Na kwenda hapa napata shida sana kupata vyombo, lakini nikafunga maombi ya siku 3 kumwambia Mungu anipe vyombo.
Mm.
Basi Mungu akanijibu kwa kuwatumia askari.
Sawa.
Nikaenda kufanya interview pale ya Star TV ya muda mfupi sana.
Mm. Ndio.
Baadaye ndipo polisi waliponiona wakaniita, walipofanya interview na mimi, ndipo nikapata mwanga, nikapata na vyombo vya kuhubiria Injili.
Ndio. Okay.
Na baada ya pale sasa nikawa kama mtu kichaa baridi, lakini nikawa nahubiri huku ninafanya shughuli ya utangazaji hapo Radio Free Africa na Kiss FM.
Mm. Sawa. Sawa.
Maana baada ya zile interview walitokea kunipenda wakaniita mara kwa mara.
Sawa.
Sasa nikawaingizia hoja, jamani, mimi nina nia ya kufanya, yani kuambia watu waache uhalifu.
Sawa.
Kwa hiyo ninaweza kubuni vipindi vyangu mwenyewe, nikawa navileta hapa vikao vinarushwa.
Mm. Ndio.
Mkurugenzi wa Sahara Media Group anaitwa Mr.
Mm.
nani yule, oh, maskini jina lake limenitoka kidogo,
Sawa, sawa.
jina lake limenitoka. Akaniambia hakuna shida tena, mimi nakuidhini kabisa, ingia utusaidie hata baadhi ya matangazo, kwa sababu kwa jinsi ulivyokuwa unazungumza wewe tunakusikia kama unaweza pia ukafanya namna hiyo.
Mm. Sawa. Fanya matangazo.
Lakini mimi sijawahi kwenda chuo cha uandishi wa habari, ila tu ile nani nadhani ile talent na nini, wakaniweka kwenye idhaa ya Kiingereza Radio Kiss FM, nilikuwa naendesha vipindi kupitia Kiss FM chini ya program manager wangu Peter Omari.
Okay. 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 Okay.
Lakini vile vile usiku nilikuwa nashika kipindi cha Hakuna Kulala Radio Free Africa, kwa sababu Kiss FM na Radio Free Africa zote ni za mtu mmoja.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nazungumza hapa, alafu usiku nakwenda kwenye kipindi cha Hakuna Kulala.
Ndio.
Basi wakawa wameniruzuku na vipindi vingine vingine namna hiyo.
Mm.
Nikawa nafanya kazi pamoja na kina Juma Ahmed Baragaza na wengineo.
Sawa.
Lakini baadaye Mungu alinipa gari katika namna ya ajabu sana, kwa muujiza wa ajabu sana.
Sawa.
Nilipopata gari, kusema ukweli, niliacha ile kazi ya utangazaji. Sasa ndo nikaingia katika uhubiri wa Injili 100%
Wa kusafiri.
wa kusafiri.
Okay.
Kaingia katika uhubiri wa Injili wa kusafiri kwa gari. Lakini hata gari hiyo mkono wa polisi umechangia.
Sawa.
Na hasa nilipokabidhiwa kwa huyu Sirro, Simon Sirro, ambaye kipindi fulani amekuwa IGP na baadaye kama nilivyosema akateuliwa kuwa balozi wa Tanzania Zimbabwe.
Simon Sirro. Ndio. Okay.
Yule bwana amenisaidia sana.
Sawa.
Kanipa uhuru wa kuhubiri, kanipa uhuru wa kila, yaani ukinipa uhuru wa, unajua iko hivi, sio lazima mtu akupe fedha.
Sawa.
Anaweza kakupa mawazo na uhuru wa kufanya jambo ukapata zaidi ya fedha kwa mawazo tu.
Yeah. Kabisa kabisa.
Alinisaidia sana Simon Sirro, hata nikapata gari.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nazunguka mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali. Nimekuwa Burundi, nimekuwa Rwanda, nimekuwa Zambia, nimekuwa Malawi, nimekuwa Sudani ya Kusini, nimekuwa Somalia kwa huduma ya Injili mpaka leo hii ambapo nimeamua kurejea kwenye Injili.
Yeah. Amen. Amen.
Yes. Lakini toka nilipofiwa na mke nilikuwa sijaoa, na mpaka sasa sijaoa.
Sawa. Okay.
Hapa nilipo ninatafuta mke kabisa.
Mtu anaweza kauliza, mke wako ana muda kidogo amefariki.
Yes. Muda mrefu sana, sio kidogo. Tangu 2003 nina miaka 20 sina mke, na sasa nataka mke. Hata wamama mnaoniangalia nasema ninahitaji mke, lakini awe ameokoka.
Kwa kipindi kwa kipindi chote hicho.
Umri sijali wala siangalii.
Okay.
Yes.
Kipindi chote hicho mtu labda anaweza akiuliza, kwa nini hujapata mke kwa kipindi chote, au kipindi hiki ndio umehitaji?
Yeah. Well, labda swali nikiliweka vizuri kwamba ni kwa nini sijaoa kwa miaka yote hiyo?
Sawa.
20 ni muda mrefu sana, miaka 20.
Ni kweli.
Tangu 2003.
Yeah.
Hii tunazungumza hapa ni 2023.
23. 20, miaka 20 hiyo.
Sababu ni kwamba kabla sijampata huyu dada niliyemuoa ambaye nilianza naye maisha kule Maswa,
Ndio.
nilikuwa na watoto wawili wa kiume.
Ndio.
Na huyo mwanadada kanizalia mtoto mmoja
Sawa.
wa kike anaitwa Dorcas. Yeye sasa hivi ni mwanahabari mwenzenu, ni mtangazaji wa redio moja huko Mbeya.
Sawa. Okay, okay.
Huyo mtoto wa kike.
Sawa.
Sasa yeye na kaka zake hao wawili walomtangulia vilikuwa bado vitoto vidogo sana.
Okay. Sawa.
Nikamwomba Mungu neema, nikamwambia Mungu, naomba neema ili watoto hawa kwanza ni walee wakue na ikiwezekana wajitegemee.
Okay.
Sasa aliyekuwa mkubwa kabisa wakati huo alikuwa na miaka 14.
Okay.
Huyo Kevin
Ndio.
alikuwa ndo anamaliza darasa la 7 wakati mama yule anafariki dunia.
Sawa.
Wa pili alikuwa na miaka 12, au alizaliwa kwa kufuatana fuatana. Mtoto wa tatu alikuwa na miaka nadhani kama 5 hivi ndio, au 6, ndio huyo wa kike.
Yeah. Sawa.
Sasa hivi kama aliyekuwa na miaka 14 sasa hivi na miaka 34, si ndio manake?
Yeah, ndio.
Kwa ni wakubwa sasa na wanajitegemea wote, wana shughuli zao.
Sawa.
Hata nyumba yangu pale Kigezi, hapa nilipo ni kanisani, ni kituo changu cha kazi.
Sawa.
Nimekubali kurudi kwa mchungaji kuchunga kanisa kwa sababu sasa nimepitisha azimio la kuoa, maana wanangu wamemaliza masomo na wana shughuli zao.
Oh, sawa.
Yes. Kwa maana hiyo sio kama natania, natoa tangazo.
Sawa.
Kama ni mwanadada umeokoka unataka kuolewa, basi hapa nafasi ipo.
Sawa. Sawa mtumishi. Nafikiri wamama na wadada pia wamesikia. Kwa hiyo kwa sababu pia Mungu ni mwema. Mimi nishakutana na marafiki ambao tumekutana hapa mtandaoni.
Ndio. Yes.
Kipindi kinatazamwa na watu wengi ambao wako mataifa tofauti.
Ni kweli.
Kuna watu ambao walikutana hapa huko huko kwenye kipindi, Wakawa marafiki na wakafunga ndoa.
Yeah. Yes.
Kwa na mimi naomba juu yako pia kwa jina la Yesu, kupitia kipindi hiki, mbali na kumtangaza yeye kupitia kipindi hiki, lakini akupe mke pia kupitia kipindi hiki.
Amen. Mwema. Yes.
Mtumishi wa Mungu pia awe.
Atakaye kuwa mama mchungaji. Hebu waonyeshe watazamaji kanisa letu kwanza vile vile.
Amen, amen.
Jamani, anatakiwa mama mchungaji hapa.
Hapa ni mama mchungaji.
Anatakiwa nani? Mama mchungaji.
Hapa ni EAGT na
Hii inaitwa EAGT New Jerusalem Mbondole, Manispaa ya Ilala.
Manispaa ya Ilala.
Nambari za simu ninazirudia.
Ndio.
Nambari za simu kwa mawasiliano 0 7 5 5
Ndio. Mm. Ndio.
9 46 9 9 5.
Mm.
Narudia 0 7 5 5 9 46 9 9 5.
Mm.
Lakini wale wanaotumia mtandao wa Airtel 0 7
Mm. Mm.
8 5 16 60 66 0 7 8 5 16 60 66.
Mm. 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 Namba zote nitaziweka kwenye skrini hapo. Kwa hiyo hizo namba ambazo unaziona kwenye skrini hapo ndio namba za mtumishi wa Mungu hapa. Kwa hiyo mpigie wakati wowote, atapokea simu na mtaongea na atakuhudumia. Mtumishi wa Mungu, kwanza tunashukuru kwa muda wako na kwa wakati wote ambao tumekuwa pamoja hapa.
Ndio.
Kuna vingi ambavyo tumejifunza na kuvisikia. Tumeona namna ambavyo Yesu anaokoa watu na kuwatoa watu hata katika mazingira ambayo wao hawakutarajia au waliwaza wakaona hapa ni mwisho, hawana namna, lakini yeye anaweza akawatoa huko, ukiwa mmojawapo ni wewe, na anaweza kubadilisha hicho ambacho mtu anacho pengine kisichofaa au amekichoka, lakini Yesu anaweza akakibadilisha kama alivyofanya kwako. Lakini tumejifunza pia, na serikali imesikia, jeshi la polisi limesikia, kwa kuna vitu vingi ambavyo na wenyewe wataongeza umakini kwenye kazi zao huko. Na mwisho kwa yote hapa, mtumishi, hii ni nafasi nyingine tena, wako watu mbalimbali ambao wanakutazama hapa kwenye mataifa tofauti na sehemu tofauti pia. Kwa hiyo labda kwa mara ya mwisho, kuna wale ambao wanapenda kusapoti watumishi wa Mungu na kusapoti Injili iweze kufika mbele. Sasa pengine labda kuna chochote ambacho unaweza ukawamwambia mtu hapo alipo, kama anaweza akasapoti kazi yoyote ya Injili ambayo unaifanya, ni vitu gani?
Kwanza nikushukuru kwa kunipa fursa hii
Amen.
adimu sana, sio wengi wanapata fursa kama hii.
Amen.
Kiukweli ni mengi,
Ndio.
lakini makubwa sana katika huduma ninayoifanya ya kuchunga kanisa na mikutano ya Injili ya kusafiri sehemu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania.
Ndio. Mm. Mm.
Gari ninayotumia gearbox inanisumbua sana.
Mm. Sawa.
Nina shida kubwa sana ya gearbox, na gearbox ni shilingi 800,000
Okay. Sawa.
kupata mpya.
Okay.
Nimekuwa nikiiwekea viraka, sasa imefika mahali haiwekewi tena, haitaki tena viraka,
Inataka mpya.
inatakiwa mpya.
Eh.
Mpaka hapa gari nimeipaki.
Mm.
Kwa kawaida nilikuwa naipaki hapa, lakini kuna vijana ambao ni wahuni wahuni, sasa walitoboa taili zake, nikaihamishia kwa mshirika mmoja hapo.
Mm. Sawa. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo cha kwanza ninahitaji kubwa sana, la gearbox ambayo gharama yake ni shilingi 800,000.
Sawa. Sawa.
Hiyo ni pamoja na kuifiksi mahala pake.
Mm. Sawa.
Lakini jambo lingine ni generator.
Sawa.
Vyombo ninamshukuru Mungu vipo vya kutosha tu, Tatizo liko kwenye jenereta ya uwezo wa kuvisukuma.
Mm. Sawa.
Jenereta yenye uwezo wa kuweza kuvisukuma gharama yake ni shilingi 1,200,000.
Okay.
Lakini jambo la mwisho, ama bado nikiwa bado kwenye jenereta, tunahitaji kupeleka injili vijijini
Sawa.
ambako watu hawajafikiwa kabisa. Nilikuwa Sudani Kusini, nililia machozi kwa maeneo niliyofanikiwa kuyafikia ambayo injili haijaenda, hawaelewi nini ni nini.
Sawa. Yeah. Ndio.
Lakini pia kuna shida kiasi kwamba kuna watu wanakula milo mitatu kwa wiki, na hao ndio wenye uwezo ule wa saizi ya kati.
Ndio.
Kuna wengine wanakula milo miwili kwa wiki. Ndugu yangu, nilifanikiwa kufika pale nikawapelekea injili, lakini hawana umeme wala maji ya bomba, hawayajui.
Ndio.
Kwa tulihangaika sana kupata namna gani ya kupata umeme.
Ndio.
Kabidi tuazime jenereta kwa baadhi ya watu kule.
Sawa.
Mpaka sasa ni tatizo ambalo linanitesa sana,
Yeah.
jenereta kuwafikia watu wa vijijini, visiwani na sehemu kama hizo. Tupate gearbox, nikipata na jenereta, kwa kweli nitamshukuru Mungu, yani basi nashinda nakosa maneno. Jambo lingine, ningalipata kompyuta ya laptop
Ndio.
ya saizi yoyote tu kwa ajili ya kutunza kumbukumbu za mikutano. Yes, kumbukumbu za mikutano.
Okay.
Lakini vile vile kupata picha za sehemu mbalimbali ninazozunguka kwa huduma ya Injili. Naweza nikakaa nikaziangalia na nikajua mahali hapa pana uhitaji wa zaidi. Wahubiri wengi tunapenda kwenda mijini, labda kwa sababu sadaka za mijini ni nyingi na vifaa ni rahisi, chombo kikiungua ni hapa hapa tu, fundi yuko hapo karibu. Kweli vijijini injili yake ni ngumu sana, lakini nako kuna watu wenye roho zenye thamani sawasawa na zile za watu walioko mjini.
Amen.
Kwa hiyo akitokea mtu wa kunifadhili chochote kati ya hayo matatu, gearbox, generator, laptop, computer, kweli nitaomba kwa machozi mazito kwa ajili yake. Hata kama hautaweza kuchangia kitu chochote, yani kwa mfano huna uwezo wa kutusaidia generator wewe kama wewe, basi unaweza ukatuchangia tu kiasi chochote na mwingine chochote, angalau tukafanikiwa kupata kimoja kati ya hivyo vitatu, na vingine basi Mungu atagusa watu walio wa Bwana kufanya.
Yeah.
Basi mtumishi, hayo ndiyo matatu ambayo ninayaomba sana mbele za Mungu wa mbinguni atujalie hayo.
Amen, amen. Amen. Amen, amen.
Ya mengine baba, mengine ni kawaida.
Okay, sawa. Kwa hiyo namba za simu za mtumishi wa Mungu ni hizo ambazo zipo kwenye skrini hapo. Kwa hiyo utampigia na utaongea naye chochote kile. Na jina linakuja nani? Kutokea mtu anataka kutuma sadaka yake moja kwa moja.
Clement Gregory Mahia au Clement Mahia.
Haya, sawa. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi.
Amen, amen. Asante.